Yo, kama ndo una tune kwa mara ya kwanza Hudi TV, basi nakusii kuendelea kusubscribe, lakini pia kama ni mwenyeji katika Hudi TV, basi share kwa marafiki zako uweze kujua mambo mengi na stori nyingi zinazotrend hapa Bongo na nje ya Tanzania. Sasa kutoka kwa King Majuto, mzee amefunguka na kusema kuwa ugonjwa ambao unamsumbua kwa sasa ni tezi dume na kudai kuwa atafurahi sana endapo atafanyia upasuaji na kuondolewa maradhi hayo. Mchekeshaji huyo maarufu wa Bongo Movie amesema kuwa kutokana na umri wake ashangazwe kupata ugonjwa huo na kudai ni ugonjwa tu kama ilivyo magonjwa mengine. Alisema hivi: tayari nimeshafanya vipimo kadhaa toka nilipofikishwa Muhimbili. Hapa saizi nasubiri siku ya Jumanne ambayo ni kesho kutwa niende kuonana daktari ambaye atashughulikia zaidi na tezi dume ili niweze kusoma vipimo hivyo na kuona jinsi gani ninaweza kufanyia upasuaji. Huu ni ugonjwa wa kawaida na wapo wengi wameshaupata, hata wengine ninyi mnawajua, sema mimi sitaki kuwataja tu hapa, alisema mzee Majuto. Lakini pia mzee Majuto kwa sasa yupo Dar es Salaam na tayari ameanza hatua ya awali kuhakikisha kuwa anafanyia upasuaji kuondolewa tezi dume. Ugonjwa wa tezi dume umekuwa janga sana hasa kwa wanaume, hasa wale katika umri wa miaka kuanzia 50 na kuendelea, lakini hospitali yetu ya Muhimbili inatibu sana ugonjwa wa tezi dume. Kwa hiyo kama unajua una tezi dume, basi usisite kwenda hospitali wakupe dawa, wakufanyie na operation, utakuwa katika hali yake nzuri. Lakini pia Hudi TV tunakuombea sana mzee King Majuto uweze kupona na uweze kurudi katika hali yako, kwa sababu tunajua ni ugonjwa, ugonjwa ni ugonjwa siku zote, sio ugonjwa ambao kufurahia, ni ugonjwa ni mbaya, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu utapona na utaenda katika hali yako ya kawaida. Na kusiku endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni